Ghafla siku moja kanipiga simu Sheikh Mohamed Shamte siku ya Ijumaa, kanipiga simu kanita kwake jioni, na kwenda ananiambia nimeshapata habari madhubuti ya kukuwa Afro Shirazi wanapanga mipango ya kufanya fujo Jumamosi. Jumamosi wanafanya wao fete katika mbele ya makao makuu yao. Basi pale baada yake hayo yataanza fujo. Tunavyofikiri yatakuwa kama ya 1961. Sasa mimi nimeshamwita Commissioner of Police. Commissioner of Police alikuwa bado ni Mngereza, anakuta Sullivan. Nimeshampa amri ya kuprepare askari na akasema watakuwa tayari, watakuwa wataleta askari wao. Mjini sina hofu, watakuwa askari tayari, lakini nenda wewe katengeneze na watu wako, watu wa Hizbu, vipi kujiweka tayari kwa usalama huko vijijini. Pale pale kutoka natoka kwake nikampata mtoto ndugu yangu Mohsin Muhammad Mohsin, yuko pale pale kwa Sheikh Muhammad Shamte. Nikamwambia kanitie Mohamed Abudu Mkandaa sasa hivi. Mohamed Abudu Mkandaa ndio alikuwa secretary wa Security Council ya Hizbu. Mimi simo katika hiyo Security Council, lakini wako watu walikuwa baada ya riot ya 1961 ilifanywa Security Council ya Hizbu kujiweka tayari kwa ulinzi pindi ikitokea matata yoyote. Wakaja, akenda yeye mpaka alfajiri, akaja yeye na Mohsin Badar na Mansur Al-Harthi na Abdallah Baba, huyo aliyoko hapa, Abdallah Ali Baba. Wakaja wametoka kote, tokea Makunduchi mpaka Nungwe, kote wamekwenda mashamba, wameshawaona watu alfajiri, wameshawaona watu namna hiyo. Mimi baada ya kutoka kazini Jumamosi asubuhi nikaenda kucheck checkpoint mashamba mbalimbali, Mwera, wapi, Bububu, Ndigani, Ndagaa, and so on, nani kucheck kwa kuwa kama wamefika, na kila nilipokwenda watu wameshafika, wameshakuwa wameshahadharishwa. Wana hofu watu waneno, lakini una wasiwasi na nini. Nikaambia tumesikia uvumi, inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa uongo, inaweza kuwa mara 100 uongo, lakini mara 101 pengine inaweza kuwa kweli. Na mume hata akitulia basi anachutama, hakai chini. Basi kuweni tayari. Na katika mipango yenyewe, kwa kuwa moja, kwa kuwa ni kuchukua watu katika vijiji, watu wanaokuwa mbalimbali na nyumba zao. Basi katika njia za ulinzi wa watu vijijini ni kuwa watu ikitokea hali ya hatari kama hiyo ambao wana hofu ya kuwa yatatokea mambo, basi wajaribu kukusanya watoto wa kike na wanawake na watoto na wasiojiweza, wakae katika nyumba ambazo zinaweza kulindika, nyumba kama za mawe, za mabati ambazo haziwezi kuhujumiwa, na zikusanyike silaha, watu wenye silaha wakae katika nyumba kama hizo ili kuwalinda wale watu wa vijijini wanyonge. Wasikae watu kila mmoja mbalimbali katika vibanda vyao. Basi hadhari kama hizo ndizo zilizochukuliwa, na nyinginezo kama walizokuwa wao mipango waliofanya ni yao wao wanaojua hao Security Council. Bunduki serikali, sisi serikali tulikuwa hatuna chochote.
Bunduki walizokuwa nazo watu, kila mmoja kapata bunduki kutokana na serikali katika polisi, kwa sababu kwa license aliyochukua mwenyewe. Bunduki za kupiga ndege, watu kila mtu kachukua bunduki nyumbani kwake kapata, na miaka kila mtu na kwake, na si Mwafrika, si Mwarabu, si Mhindi, si Mzungu, kila mtu alikuwa anakwenda anachukua, anapata license, anapewa license kwa ushahidi maalumu kwa kuwa yeye ni mtu wa salama na nini, na anachukua bunduki kwa sababu ya si kujilinda. Hapana mtu aliochukua bunduki kwa sababu ya kujilinda. Hakuna ulinzi mtu, ulinzi ulikuwa kwa polisi. Watu walikuwa wanachukua bunduki kwa sababu ya sports. Ni sports guns, ni bunduki ya Marisao namba 12 au .22 ya kufanya practice, target practice. Si bunduki za bana. Marisao ya Marisao ile ndio wakichukua watu wakaenda wakipigia nguruwe. Kupigia nguruwe kusaidia watu wakulima. Wakaenda watu kwa sababu kupiga nguruwe kama mikuki na bunduki. Kama mimi mkuu wangu Mungu amrehemu Binyomo, nilipotoka jela akaniambia watu wanakulaumu kwa kuwa hukuwapa Waarabu bunduki na wametaka bunduki kwako, hukuwapa. Nikamwambia niwape bunduki na mimi nina bunduki. Bunduki wanazo serikali na sisi hatuna. Mpaka siku ya mwisho ile ya uhuru hatuna nguvu zozote sisi. Hatuna nguvu zozote la ya mambo ya nje wala mambo ya usalama. Mguu wetu huu, mguu usiokuwa mweupe wa kizungu, hauingii kwenye arsenal wala popote pale. Hatukuwa nazo. Bali kinyume chake, siku ile ya mapinduzi, Ziwani Barracks ndio kulikuwa na silaha. Kenda superintendent, walikuwako watu askari kule wanalinda, na kila askari aliyokuwako alikuwa na bunduki na risasi 5. Akaja Superintendent Durham Mngereza na kikapu, akapita akachukua risasi zote za askari wale, akawaachilia bunduki tupu kama mabua pale pale. Immediately mara mishahara imepigwa kutoka nje, wanaanguka askari, wakahujumiwa na watu Afro-Shirazi, wakaingia wakavunja arsenal, wakachukua bunduki zote. Bunduki zao wamezipata pale pale kwa nyingine zimeletwa kutoka bara. Ziliotoka bara zimetoka, kwa hakika zilitoka Algeria kwa sababu ya ukombozi wa Afrika, Dar es Salaam, kiasi ya wiki kabla yake. Na hiyo nalitoka mpaka katika gazeti la Tanganyika Standard. Nilipoliona tu mimi pale, nimenunua pale post office, nikasema jamaa, hatari hizi bunduki hizi zikifika kwa kina Nyerere, hatari kwetu sisi. Baada ya wiki matokeo ya mapinduzi Unguja. Lakini pale walipata immediately, walipata pale pale polisi, na Durham ndio waliofungua. Huyo alikuwa superintendent Mwingereza, maanake walikuwako bado Waingereza bado. Hii ni moja katika dalili kwa kuwa wao walishiriki katika haya mapinduzi. Na haya nimepata si kwa mtu mmoja, lakini kwa askari kadhaa kadhaa waliokuwako, na mmoja nimefungwa naye mimi Dodoma, akanieleza haya. Hata wakamwambia Assistant Superintendent Salum Hemed, akamwambia mbona tunanyang'anywa risasi? Alikuwa ako pale, akasema labda anaogopa mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Halafu Waingereza wote waliokuwako ziwani na wake zao na watoto wao wakatoka pale wakapita, hawakuguswa hata unywele. Basi pale ndio ilipotekwa, hapo ndio ilipotekwa Ziwani, ambao ndio main barracks. Hali kadhalika za kuchekesha, za kusikitisha itaonekana kwa kuwa ilipochukuliwa vile vile Mtoni, na vipi Maofisa wakubwa wakubwa wakapewa ruhusa kuondoka, na moja katika sisi juu ya habari ya uvumi kama huo, si uvumi, takriban imeenea tena habari zote zile kila pahali. Ikawa sisi kupata habari juu ya kwa kuwa tumetengeneza sisi huko nini, lakini tulikuwa sisi na masikilizano tuna ndani juu ya kwa kuwa kupewa amri kamishna wa polisi, na hayakupitikia kwa kuwa kamishna wa polisi atafanya khiana katika jambo lile. Kwa juu ya hivyo ni mfanyakazi aliyeaminika na ana wajibu wake, yeye Sullivan. Lakini kumbe yeye hakuchukua hatua yenye maana, bali alimuuliza anaokuta special branch, ndio kama intelligence, anakuta SPET. Kweli haya nimeambiwa mimi na Mheshimiwa Mte jinsi kadhaa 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 na chief prime minister amri, akaambia uongo. Haya ni mazushi ya Hizbu, kazi yao kutoka na Afro Shirazi. Hapa kuna mambo kadhaa kadhaa.
Anojibu hivyo Sullivan.
Sullivan kaambiwa na Spet. Kaambiwa na Spet. Spet kamwambia uongo, haya hapana jambo lolote. Hii uvumi huu ni kazi yao Hizbu kuzulia Afro Shirazi. Sasa hapa wale wazungu wale ama walikuwa wanajua lakini wanageuza mambo, au walikuwa wanaamini wanaona kwa kuwa kupewa amri na serikali ya Mohamed Shamte ni serikali ile ile, ni watu wale wale, kwa kuwa hawa ni maadui ni mambo ya pati tu, mambo ya pati ya Afro Shirazi na Hizbu. Na kwa hivyo akili yao haikuwa kukufata kwa kuwa tufate amri ya serikali sasa, lakini ni amri ya Hizbu, na kwa hivyo hatufati, ambao vile vile ni makosa, au kwa kuwa ndio hakufahamu. Lakini yote ni haiwapi sifa ya kwa kuwa ni watu wenye akili au wenye insafu na lakini hawakuchukua hatua. Anavyosema Salman Saidi, ile alert iliyokuwapo ni kama iliyokuwapo katika siku ya cup final tu basi, sio ulinzi wa kutumai kwa kuwa kutotokea hata riot, wacha mapinduzi.